Sio mama tu, wanamuita mama, wanamsifia. Kwa hivyo ni nchi ajabu. Kwa hiyo wameshaonyesha wao tayari wapo upande gani. Kwa hivyo na sisi lazima tuonyeshe tupo upande upi. Sisi tupo upande wa haki. Sasa hivi nchi imekuwa ni nchi ya matajiri, yani tajiri amezidi, ameongezewa, tajiri ameongezewa zaidi, tajiri anadhaminiwa zaidi. Mtanzania wa maisha ya chini unajua mimi nacho wewe kama hujazaliwa maisha ya chini huwezi ukaelewa. Hebu tafakari picha kule nyumbani kijijini. Alafu Watanzania wa maisha ya chini wanahangaika mno, yani hamna haki mahakamani. Angalau nyie Kenya kidogo, katiba yenu ina defend somehow. Ipo upande wenu kiasi, unaelewa bro. Kwa hivyo sisi Tanzania huku katiba yetu ya mwaka 1977 ijapo ina udhaifu mwingi, lakini wameamua kutofuata sheria ya viongozi. Kama polisi anaweza kakiri mbele ya vyombo vya habari, yeye ni CCM. Sasa hapo tuna ulinzi wa kutosha? Jibu ni kwamba hapana, hatuna ulinzi wa kutosha. Kwa hivyo walioua ndugu zetu ambao walikuwa wanamtaka Samia aondoke madarakani, walioua ndugu zetu ambao walikuwa wanataka uchaguzi wa huru na haki, walioua ndugu zetu, walioangamiza ndugu zetu ambao walikuwa wanalilia haki na uhuru wa mahakama, lakini wakaamua kwa sababu ya kumlinda mama yao huyo. Sasa basi sisi tumeamua mbwai mbwai, vita ni vita mura, vita ni vita mura, vita ni vita mura, kwa sababu hatuwezi kuwa na polisi ambao wapo kwenye chama kimoja, yaani polisi ambao wanashabikia chama kimoja. Hamna, angalau basi nchi kama Kenya kidogo unaona polisi akiua mtu polisi anashtakiwa, basi kidogo hata basi rais angekuwa anadanganya danganya kama venye nasikia ile sio muongo, lakini anadanganya vitu fulani. Wale watu waliohusika kwa mauaji washtakiwe. Hakuna askari aliyekamatwa hadi muda huu. Hayupo hata askari mmoja aliyekamatwa. Sasa kwa nini tuwaache watembee mitaani na tunawajua? Kwa nini tuwaache watembee mitaani na tunawafahamu? Hilo nalo haliwezekani. Ndio maana mimi nondo zangu na maana yangu mimi ni ya uchungu. Mimi waga mambo yangu mimi wengi wanakosa wanayasikiza, lakini wachache wanaona kama Trump ni muuaji. Ya kwa muuaji sio tatizo. Na pia hujazaliwa duniani tuje tu ule chakula ulale, hamna. Umezaliwa duniani uje pia uwe faida kwa ajili ya watu wengine. Ufanyike kuwa faida kwa ajili ya watu wengine. Hata kama watu hawataona wema wako, hata kama watu wana mazuri yako, lakini uwe umefanyika faida. Usiwe tu mtu wa hasara hasara tu, yani kazi yako ni kula tu, mapenzi tu, unaishi vizuri tu, unalala vizuri. Hamna, hakikisha kwamba umekuja duniani ili ufanyike faida kwa ajili ya watu wengine. Yaani maana ya faida, uwe sauti ya wanyonge. Kuna watu waweza kaongea, unaweza kuongea kwa niaba yao. Kuna watu waweza kuzungumza, unaweza kuzungumza kwa niaba yao. Kwa hivyo umezaliwa kuja kuwa faida, sio hasara. Kwa hivyo mimi Trump naamini hivyo. Mimi kama Delta Force naamini hivyo. Na si tu kuwa tu faida kwa Tanzania, hata faida kwa Kenya, hata faida kwa Uganda, hata faida kwa Rwanda. Kwa sababu pia nao wanahangaika, wananyanyaswa. Kwa hivyo sisi kama TFF, mimi aswa Tanzania sisi ni kulinda sauti ya wananchi. Hamna mwananchi anafaa kunyanyaswa. Samahani kidogo neno ambalo nilitumia kidogo la uasi. Tukishafanya matukio tutarudi tena kwenye vyombo vya habari. Tutazungumza kwamba sisi kile sio kikundi cha uasi, ni kikundi cha ukombozi wa taifa. Nadhani pia hilo neno watu wameliongelea na vijana wamelipokea kuwa ni swala zito sana, wanatamani sana wajiunge na vijana. Mimi tumeshapata vijana na watu wapo kwenye mafunzo, watu wapo na vijana wapo, na tuwezi tukatoa kodi sana hapa juu, wengi wanatusikiliza. Sasa lengo letu kubwa sisi kwamba hakikisha umekuwa faida, uwe faida kwa watu wengine, usiwe hasara. Hiyo ndio ujumbe wangu. Hakikisha kwamba hata kama utakuwa umekufa basi umewatengeneza Antipastano watano duniani, umewatengeneza Abruki watano duniani. Yaani unapokuwa umeondoka duniani, kuna watu watafuata nyayo zako, kuna watu umewatengeneza mashujaa kama wewe, umefanyika faida. Yaani usife tu kizembe. Na ndio maana mzungu anasema kwamba legacy never die. Yaani legacy, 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 yani legacy. Najua naifahamu kwa Kiingereza, najaribu kuitetea hiyo, niliiga mahali, kwa hivyo msicheke. Legacy never die. Yaani mtu akishaacha legacy duniani, akishaacha kitu ambacho utakumbukwa nacho. Yani na ndio maana waliokufa wakitenda haki, wakitenda mema wanakumbukwa hadi leo hii. Wengi wanalia machozi. Leo juzi nilikuwa naangalia clip moja, Magufuli anasema mtanikumbuka siku moja nikifa mtanikumbuka. Watu wanalia machozi kwenye comment section, wanalia kwa sababu aliacha legacy. Legacy never die. Kwa hivyo ndugu zangu wa Tanzania, hebu zima mic.
Sogea kwenye vyombo vyema ili kupata simulizi ambazo zimekuwa.
Zima mic sasa. Asante Ezekiel.
Ndugu zangu wa Tanzania, hebu tuwe faida kwa watu wengine. Tufanyike kuwa faida kwa ajili ya sauti ya wanyonge. Tufanyike faida kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Watanzania wanyonge wanahangaika ndugu zangu. Watanzania wanyonge wananyimwa haki zao za kimsingi. Polisi wanabaka wadada zao, polisi wanabaka wanawake, polisi wananyima watu uhuru wa kuzungumza. Hebu tufanyike faida. Ezekiel Mwakajila, karibu.
Zari mchezo
Asante, hivi ndo nimeingia, sio muda mrefu nipo nasikiza nini kinaendelea pia. Sema bado sehemu niliyopo kidogo sio sehemu salama sana, yenye watu wengi pia, kwa hiyo sitakuwa huru kuongea sana.
Zima mic utaongea, zima mic, zima mic basi. Haya, zima mic, zima mic. Zima mic. Kwa hivyo ndugu zangu, basi tumeamua kwamba hivi sisi kama TFF ni kupambana na polisi, ni kupambana na uovu wa polisi, ni kuhakikisha kwamba tumelipiza. Mimi sitaki kujua kama Samia anaondoka aondoki. Mimi nataka kuona damu ya polisi ikiwa imemwagika chini basi. Kwa sababu wao wameona ndugu zetu. Yaani wewe unatuma kwenda kumuua mtu kwa nini? Kwa nini una akili? Wewe ni litoto. Wewe ni mbumbumbu tu, una akili kwamba unafaa. Yaani una akili kabisa. Yaani unatuma kwenda kumuua mtu. Yaani wewe, mimi na dina bwana, watu walikufa, watu wamekufa unajua. Damu zote zimemwagika, damu, blood, damu zimemwagika. Damu zimemwagika. Damu za watu zimelia. Yaani unatuma kwenda kumuua mtu, tunakimbia tu kumuua mtu kama unafikiri mtu anapatikana hivi, unafikiri mtu ni mahindi kwamba utapanda mahindi yatakuja. Huyu ni binadamu, akifa ameondoka hivyo hivyo, hatutamwona tena duniani. Siku zake ndivyo zimeisha hivyo, afu unakimbia tu kumuua mtu, mtoto anategemewa na watu wangapi? Unafikiri ukiwa unamua mtoto wa kiume unajua anategemewa na watu wangapi? Watu wangapi wanaomtegemea? Mtu ameoa, mtu ana watoto wake, mtu ana mke wake, afu unaenda tu kumuua. Pumbavu. Tunakuja kwenu wapumbavu nyewe. Tunakuja mapumbavu. Na nyie mpaka watoto wenu wabaki mayatima. Lazima watoto wenu wao mayatima walie tu. Maana kuna watu wamenishauri kwamba tusiwe watoto wao. Wanaounga tu watoto wa polisi, comment hapo chini. Wanaounga tu watoto wa polisi, andikeni hapo chini. Watoto wao wafe. Hivi hata wao lazima wawe mayatima kwa sababu wameua ndugu zao. Yaani wewe kuua mtu ni tu jambo la kawaida, is just chinja. Asante sana. Tumeona tu ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida. Wewe polisi, jambo la kawaida kumuua mtoto wa mtu. Yaani kwanza mimi kinachoniuma, kuna kijana mmoja simemfahamu jina, yule kijana alionekana kwa mitandao amechoma picha Samia. Picha. Yaani mtu kuchoma picha. Picha. Picha Samia unaenda kumuua mtu. Watanzania wakatoa michango, wakamtoa mahakamani, kesi ikaisha. Mnakuja kumuua kijana, hiyo hatujasahau. Picha mnaenda, hata nasikia kulia mura. Yaani na uchungu, yani nina uchungu. Nina uchungu. Kuwa, yani mtu amechoma picha. Mbona basi chomeni magazeti basi. Wanaotumia magazeti kuwashia majiko. Si muwachome na muoe basi. Muoe basi. Wewe Samia ni nani? Huwa yumbwa takataka, maraya wa kike, kiuno kigumu kama chanya. Tunakuja wewe Samia ndio umesababisha. Wewe unainua na wanajeshi, unainua sisi tunadili na polisi mitaani tunawajua. Na kwa sababu umeamua kuingia kwenye mfumo wako, tutawaua. Maana hata nyinyi mmeshasikika hewani mnasema kwamba nyinyi mpo CCM. Mmeshajitangaza rasmi. Watanzania wana amani, tunaona wanamwona polisi wanaanza kukimbia. Pumbavu, ngoja mtaona nyinyi sio tumezaliwa wapumbavu wakubwa nyie. Acheni, show inakuja sio ya kizembe. Show inakuja sio ya kizembe, hii show inakuja sio ya kizembe. Na si maneno. Hey, yani sio ya kizembe. Si ya kizembe. Yani si ya kizembe. Pumbavu wakubwa nyie. Mnaona ndugu zetu wanyamazio umbo nyie. Mtu yani mtu mwanamke amebaki mjane, eti mume wake alifanya nini? Mume wangu aliuawa na polisi. Polisi takataka. Polisi makende. Eti mume wangu amebaki mjane.
Panga ndani, chukua noa. Kuna zile mashine za kunolea zile. Avitus, zima mic bro. Mike na tabia ya kudhalalisha hapo kijisahau. Kuna jamaa mmoja lilikuwa linagombana na mke wake, wanagombania nyama. Ah, umekula vipande vingi. Ah, yeah. Kwa hiyo kaka Vitus au moderator mzimie kama labda mtandao wake ni mbaya.
Asije akawa kama wale washikaji, mtu na mume wanagombania nyama. Yaani maisha ya kimaskini tuliokuwa nayo Watanzania, hadi nyama tunagombania, wakati kwa Mwigulu nyama ndo wanalisha mpaka umbwa. Watu kule Ikulu wanakula mayai ya samaki albino, tena wataki mayai wa samaki yeyote, ni albino ambaye hapatikani duniani kote, ni anapatikana huko Dubai. Mimi na wewe tunagombania nyama, yawezekana hata usikute hata kilikuwa ni kibudu. Yaani mimi na wewe hatuachi kibudu. Mimi na wewe Mtanzania mwenzangu hatuachi kibudu. Yaani tunaona ni hasara kubwa mno. Mimi na wewe noeni panga hizo ndugu zangu, noeni panga, noeni visu. Hakikisha usiku mnautumia vizuri. Nawaambieni, si lazima. Kwani nani virusi? Mbona kama JK Shua amenyoa kipara? Una ana makeke. Ana makeke.
Au naye tutanganya. Huyu jamaa mimi nahisi mimi huyu Joshua ngoja nipige nondo. Huyu jamaa anakunyaga bangi. Kwa sababu mimi Joshua kuna muda mimi ananishtuaga unajua. Huyu Joshua huyu ndio yeye.
Ila ni yeye John huyu, sura hii yenyewe hii naijua. Yaani sura ya kijana ni sura ya kijana mwenye miaka 26, lakini ukimwangalia hapa kwa haraka utasema ni kijana mwenye miaka 42. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya umasikini tuliokumbatia ambao CCM imetupatia. JK Shua huyu miaka 30 havuki. Lakini kwa mtazamo wa haraka haraka utamkadiria miaka 42.
Ah.
Ela CCM imetubabua sana nyuso zetu. Yaani umasikini mpaka chumbani. Yaani ukipita tu, kuna mzee mmoja nilipishana naye, alikuwa anaongea barabarani mwenyewe, nikajifanya na mimi nimeweka earphone ili asijue kama namsikiliza. Niko nyuma yake tunatembea pole pole, nikaanza kusikia hivi ile 500 imeshaishaje? Huyu mwanamke anatumia vibaya hela. Hii 500 imeishaje? Kununua nyanya tu na vitunguu 500 imeisha. Hivi naye Regina ameumwa. Ameumwa, anaumwaje kwenye kipindi kama hiki sina hela? Hivi hao walimu nao mbona wananichanganya? Si nimwambia subiri mpaka niuze mazao. Yaani mzee anaongea peke yake barabarani, ananyosha mikono, anarusha mikono, nikasema kuba babake. Alafu kilichonikera nikasema ngoja hii umbo iendelee kuongea. Eti amevaa kofia ya CCM. Nikasema wewe mjinga, wewe ongea mpaka kesho ufe kabisa na kufa ufe kabisa ukienda. Pigwa kabisa na maisha kwa babako. Yaani unaongea alafu una tatizo kichwani. Yaani tatizo amelivaa, alafu anapiga kelele mwenyewe. Ukimwangalia ni mzee mwenye miaka 60 na kwa mujibu wa mali tulizokuwa nazo Tanzania, kuanzia miaka 60 wazee wanatakiwa kulipwa chochote kitu, hata kuanzia 500,000. Hata kuanzia 500,000, kwa sababu mwalimu kafundisha mpaka amefika miaka 60 amestaafu. Kipindi yuko shuleni anafundisha huyo mwalimu, huyu mzee kama alikuwa ni mkulima, alikuwa kilima mazao yanamfikia yule mwalimu. Sijui mnanielewa. Mwalimu yuko shuleni anafundisha, huyu mzee mchoma mkaa ambaye ni rika moja na huyo mwalimu alikuwa anachoma mkaa, yule mwalimu anaupata mkaa kirahisi ili aendelee kufundisha watoto, asipate taabu ya kutenga muda kwenda kuchoma mkaa, akaacha watoto darasani vipindi vimelala. Sijui mnanielewa.
Mwalimu yuko darasani anafundisha, huyu huyu mzee ni mfanyabiashara labda, amefungua kigenge labda. Mwalimu anakuwa amefikishiwa huduma karibu, ili asipate shida ya kutembea kwenda umbali mrefu kutafuta huduma. Kwa hiyo wote wanatakiwa walipwe pensheni kwa sababu wote wamelitumikia taifa. Kama ni mchoma mkaa, huyo mchoma mkaa ameplay part yake katika taifa, katika ujenzi wa taifa. Kwa sababu mimi niko ofisini, siwezi kutoka ofisini kwenda kuchoma mkaa, kuna mambo ofisini yatakwama. Yule aliyoko porini anachoma mkaa atasababisha mimi niupate mkaa kirahisi zaidi. Naye anafanya kazi kulijenga taifa, hata kama unamlipa, hata kama huo mkaa tunaununua, lakini wewe pia mwalimu unalipwa mshahara. Wanapostaafu wa Tanzania wote katika huu, yani unapofika umri wa miaka 60, katiba mpya tutakayohitaji, tunahitaji wazee wote walipwe pensheni. Mzee ni mimi na wewe. Kwa mali tulizokuwa nazo Tanzania, bandari peke yake inaingiza kwa mwaka trilioni, sio B, ni T. Maana hawa Watanzania kwa elimu zetu ndogo ndogo hawaelewi T, hawajawahi kushika hata milioni 10. Tukiwaambia neno T hawaelewi. Ni T, sio B, sio M, sio laki, ni T. Trilioni 17 kwa mwaka. Trilioni 17 kwa mwaka. Hiyo ni bandari peke yake. Na katika trilioni 10, katika trilioni 7 kuna wizi. Yaani wameibaiba, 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 trilioni 7 ndo zimeonekana. Lakini katika hapo zikisimamiwa vizuri, pengine zinaweza zikapatikana mpaka trilioni 30. Bandari peke yake. Just imagine, bandari peke yake miaka miwili inaweza ikafuta deni la taifa ambalo wamejikopea wao wenyewe. Halafu tunashindwa kulipa wazee wetu pensheni. Tuna madini ya kutosha katika hili taifa. Tuna madini.
Ya wanangu, tunarudi pale kwa TFF. TFF, TFF ni habari ya mjini. TFF ni habari ya mjini. TFF ni habari ya mjini. Kaka Tanzania amepiga nondo nzuri sana kuhusu wazee kulipwa pensheni. Ni kweli kabisa, kila mtu ana umuhimu wake. Mimi kama mimi nikizeeka hivi nafaa nianze kulipwa. Mimi sasa hivi nafaa nianze kulipwa.
Network ilikuwa imenishika kidogo. Ndugu zangu, wazee tunahitaji wazee na tutahitaji wazee wa Kitanzania kuanzia miaka 60 kuendelea, awe mtumishi wa serikali, awe mwanakijiji wa kawaida, awe raia wa kawaida, awe kichaa, awe mzima, ili mradi ana miaka 60, pensheni inamuhusu. Hata 500,000 tu inamuhusu. Hiyo inakuja faida kwa sisi vijana ambao tuna wazee. Serikali inatusaidia majukumu. Kwa mali tulizokuwa nazo, wazee wote nchini wanastahili kulipwa pensheni. Hamwezi kuwa na madini duniani yanapatikana kwenu peke yenu, kwa maraha zenu peke zenu. Mna matanzanite kwa raha zenu peke zenu. Halafu mnaukumbatia umasikini kwa raha zenu peke zenu. Halafu mnakaa mnashangilia amani kwa maraha zenu peke zenu. Mali zenu zinachotwa zinaondoka kwa maraha zenu peke zenu. Ndugu zenu wanatekwa wanauliwa kwa maraha zenu peke zenu. Mnatoka kudai haki, mnauliwa kwa maraha zao peke zao. Halafu tukae hapa tuchekeane chekeane. Hatutakubali kwa maraha zetu peke zetu. Hatutakubali kwa maraha zetu peke zetu.
Kurudi nyuma, kusimama nyuma, kutegea. Sisi ndo vijana. Vijana ndo nguvu ya taifa. Vijana ndo taifa lenyewe. Taifa bila vijana, hilo si taifa. Hebu rudi kijijini upige survey. Kijijini vijana wengi tulioko Tanzania, wengi tunakimbilia mijini kutafuta fursa. Kule vijijini tunabakiza tu wazee wazee kule. Ukisema siku unarudi babako anakuambia ako kazee au ako kazee kachawi sana. Yaani wazee wakishazeeka wanaanza kusakaziana. Wanaanza kusakaziana uchawi. Hiyo ni kwa nini? Hiyo ni kwa sababu wazee hawana uwezo tena wa kufanya maendeleo. Karibu.
Tanzania isije kuwa umetekwa, maana nimesikia hodi karibu ukashuka. Maana hao majinga ni dakika 0, unaanza kuta tupo live hivyo na shangu umeondoka. Kwa hivyo habari ya mjini TFF. Kwa hivyo nilikuwa naelezea mambo hapa. Kabla sijaongea na upo salama. Ngoja nimkaribishe huyu anajiita Source Nation. Naomba pia unitafsirie maana ya jina lako. Unajua pia unaweza jiita jina hujui maana yake. Kwa hivyo Source Nation, karibu.
Asante, asante. Kwa hiyo mimi sielewi maana ya jina langu ndugu yangu. Nimefupisha jina langu alafu nimeweka na nani hapo. Kwa hiyo sidhani kama pia ni vizuri nikianza kuji introduce, si vyema pia nitakuwa na toa kodi. Mi naenda direct kwenye hii issue ambayo umeianzisha brother. Ni issue moja ni nzuri sana na upo kwenye right track. Hatutakiwi kutiatia huruma, hatutakiwi kurudi nyuma kwa sababu tunachokipigania kikubwa, tunapambania sisi maisha yetu tushamaliza brother, tushamaliza maisha kwa umri. Ukishakuwa na umri wa miaka kuanzia 30 kwenda juu, maisha wewe mwendo tayari umesha umaliza, yani imebakia tu ni tunaishi kwa sababu ya huruma tu za Mwenyezi Mungu, lakini tunapambania watoto wetu. Tunachotakiwa ni kupambania watoto wetu. Hawa jamaa ukiona yale mauaji ambao waliyafanya tarehe kama hii, hawakuyafanya kwa ajili ya manufaa yao peke yao, lakini waliyafanya kwa ajili ya manufaa ya watoto zao. Yaani huo ndo ukweli. Kwa hiyo sasa na sisi tusije tukakubali kwamba watoto wetu wakaja tena kufanyiwa au kulipiziwa hiki ambacho tumefanyiwa sisi, wakaja kufanyiwa watoto wetu na watoto zao tena kwa awamu ya pili. Yaani tusije tukaruhusu hichi kitu kitokee, kwa sababu nazungumza hivyo nikiwa na maana moja kwamba sisi wenyewe tuna ndugu ambao ni mapolisi hao, lakini tumeshawaambia kwamba mlifanya moja, mbili, tatu. Tuna ndugu, hakuna mtu ambaye hana ndugu. Yaani wanatakiwa kwanza watuelewe kwamba hakuna mtu Tanzania hapa ambaye hana ndugu ambaye ni polisi, hayupo, au ndugu ambaye ni mwanajeshi, hayupo. Umeona? Lakini hao ndugu zetu ndo ambao wameshiriki kwenye mauaji ya washikaji zetu na ndugu zetu pia. Kwa hiyo hatuwezi tukakubali, na tunapozungumza hichi kitu, tunavyokipambania hiki kitu ni kwamba tunafahamu kwamba hao ni ndugu zetu, lakini kwa kitu ambacho walikifanya au walishiriki, sio ndugu zetu tena, sio ndugu zetu tena. Tunatakiwa tupambane nao, tunatakiwa tupambane nao, na tukiangalia kwamba sisi ni wengi, wao ni wachache sana. Sisi ni wengi, wao ni wachache sana. Mi leo natokea, niko mitaa ya Mwenge natembea, nimetokea town, nimetokea Posta, I mean, Na angalia barabarani, naona kila nilivyokitembea mita kadhaa unakutana na askari wanne watano, lakini sasa nikipiga mahesabu, yani bado ni wachache mno. Tukisema kwamba tumeamua tulianzishe, ni wachache mno. Kwa hiyo wanatakiwa hivi watambue, I know wako humu humu, watakuwepo wanatusikiliza, au watakuwepo wananani, wametuconnect huko, wameshare live, wanatusikiliza. Ni vizuri wakatusikiliza, kwa sababu sisi hatupo kwa ajili ya kulibomoa hili taifa, lakini wao ndo ambao wamesababisha tumefika hapa, na wasije hivyo wakafikiria kwamba wanapoipigania amani au wanapozungumzia swala la amani kwamba eti amani ni ya upande mmoja. Hapana, amani tunatakiwa tuipate wote. Yaani kama wao wameshindwa kutupa sisi amani kumahamake, hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Amani iwepo pande zote, sio wao wanakula kuku, sisi tunakula dagaa. Bado hata hiyo dagaa yenyewe inakuwa ni mbinde. Unakuja unatekwa, watu wanatekwa, vijana wadogo wanafanyiwa vitu vya ajabu. Sio siri, hivi vitu vinaumiza sana sana. Kwa hiyo mi nafikiri tuendelee kupambana, tuwe makini sana, tuwe makini mno. Yaani kama sisi ambao tuko ground, tuendelee kuwa makini, tuendelee kupambana, kwa sababu nimeshaona kwamba wanajitahidi kutumia vitu vya kijinga kijinga vingi, alafu sasa hivi wakati wao tayari umeshapita. Unajua hivi wakati wa Mungu bwana ni wakati sahihi. Ndio maana ndivyo unaona madramas yote ambao wanafanya sasa hivi, madudedude yote ambao wana create yanakuja kuwa wazi kwamba mbona hichi kitu kilikuwa hivi, na ushahidi unakuwepo. Kwa hiyo sisi Samia tunapambana naye, tutapambana naye, yani tutapambana naye. Hawezi akaua watu wote, maelfu ya watu, eti akakaa pale akastarehe. Nimeona juzi sio anakata keki anafurahia, lakini ukimwangalia lisura lake, yani I say tunatakiwa tuendelee kupambana, tupeleke mioto. Nakumbuka Roma alituambia hivi, Watanzania tuna shida moja, tunashindwa yani ni wepesi sana wa kuachilia bomba. I say mi kwenye maisha yangu kila siku iendayo kwa Mungu, kila siku iendayo kwa Mungu, nikikaa nikiangalia video za wale ndugu zetu walivyouawa, brother, I say yani sio kitu kidogo, yani ni vitu ambavyo vina yani maumivu yanaanza upya kabisa. Huwezi kumuua binadamu namna ile. Yani hata kama ni mfugo wa jirani yako, hata kama ni mfugo umeingia kwenye shamba lako, bro, huwezi kupiga risasi ukaua kama ni mbuzi, hata kama ni kuku za watu namna ile. Wewe unaenda kuua binadamu, unaenda kuua vijana. Watu wameuliwa, watu wameuliwa, wako majumbani. Hapana, hapana, hatuwezi tukakubali. Mtu ukipata nafasi, polisi sijui ameka, yani kama una kisu, kama una nini, yani tusitulie, tusipoe, tusitulie, tusipoe. Kila mmoja atapata, kila mtu apate haki yake. Kama wao walituua,